أنا مسلم، ديني الإسلام وتحيتي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha ma ba'd. Tukiendelea na tamayuz katika adaul ibadat, tulizungumzia kwamba tupo katika mwezi wa Muharram, na mwezi wa Muharram ni katika ashhurul hurum. Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja katika kwamba shahrullahi almuharram. Kule kunasibishwa mwezi huu na Allah subhanahu wa ta'ala ni ta'dhim, na kinachotukuza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi yataka pia tukitukuze. Kwa hivyo yataka tuzidishe juhudi katika kufanya taa ndani ya mwezi huu, na pia kukumbuka ile tarikhi ya hijra ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi na yale matokeo ambayo yalitokea katika hijra, kabla ya hijra na baada ya hijra. Kabla ya hijra tuangalie Ali Yasir na Bilal, namna walikuwa wakiadhibiwa na kuteswa kwa sababu ya Uislamu wao na kushikamana na dini na ibada na tauhid. Ilipokuja hijra ya Bwana Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, watu kuguria Madina, namna ilivyobadilisha ile hijra, zile dhulmu ikawa ni adala, tabakati zile zilokuwepo katika jamii ikawa ni usawa, watu kuwa sawa wote katika jamii, na zile furqa zilokuweko baina ya Ausi na Khazraji kuondolewa katika ule mtizamo wa ulokuweko Madina baina ya Ausi na Khazraji. Mayahudi walikuwa wakiistighlal, mara wakiwa pamoja na Ausi kuwapiga Khazraji, na mara wakiwa pamoja na Khazraji kuwapiga Ausi, wao wakiuza silaha. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi kwa hikma zake akaona kuondosha hii fitna ya Ausi na Khazraj ni kuleta sulhu baina yao. Akaleta sulhu baina ya Ausi na Khazraj, bal akaleta na undugu baina almuhajirina na Ansar. Na maradhi haya leo yapo katika jamii zetu, maradhi ya ukabila, maradhi ya watu kutizamana kwa maeneo, maradhi watu kutizamana kwa kabila zao. Na haya hayaondoki ila tukirudi tukipata zile durus za hijra ya Mtume kuja Madina na yale mambo aliyoyajenga Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, kuwafanya watu kuwa kitu kimoja na wakaangalia yale masalih mushtarak baina yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asilihishe hali zetu na maarifa yetu mazuri na ibada zetu mzuri zizalishe akhlaqi njema ambazo zitatufanya sisi kuwa ni watu wa kisawasawa, watu wa kushikamana, watu wenye umoja, watu wenye kuweza kutetea zile haki zao kwa njia za kisawasawa. Mwenyezi Mungu atupe taufiki, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.